Moja kati ya maswali ambayo nimekuwa nikiulizwa sana ni pamoja na namna gani mtu anaweza akapata pesa mtandaoni kupitia freelancing. Kwanza inabidi tufahamu freelancing ni nini, pili tufahamu misingi ya freelancing, na tatu tufahamu namna gani mtu anaweza akafaidika au akapata pesa mtandaoni kupitia freelancing. Mimi naitwa Adobe Panther na hii inaitwa Vinei TV. Welcome. Tukianza moja kwa moja kwenye kuitafsiri freelancing ni nini au freelancer ni nani? Freelancing ni ufanyaji kazi huru ambapo unakuwa unafanya kazi binafsi wewe kama wewe bila kuwa chini ya kampuni, taasisi au mtu yoyote. Unafanya kazi kulingana na makubaliano ambayo utawekeana na mteja wako. Na freelancing lazima uwe unahusisha kutoa huduma au uwe una ujuzi ambao utakusaidia kutoa huduma fulani kwa mtu fulani ambaye anahitaji hiyo huduma. Na huduma zinazohusika mara nyingi ni zile huduma za kidigitali ambazo unaweza ukampatia mtu hata akiwa sehemu yoyote kupitia mtandao. Nikisema huduma za kidigitali namaanisha kazi zozote ambazo zinahusisha software. Tukiangazia kitu cha pili ambacho ni misingi ya freelancing. Ili uwe freelancer unahitaji vitu gani? Moja, unahitaji ujuzi ambao utakusaidia kumpa mtu huduma ambayo inahusiana na hicho kitu ambacho anakihitaji. Pili, unahitaji jukwaa ambalo mteja atakupata endapo atahitaji huduma au litakusaidia kupata wateja wanaohitaji huduma. So tunakuja kugundua kwamba freelancing si kwa ajili ya kila mtu, bali ni njia ya ufanyaji kazi wa kimtandao inayowasaidia watu wenye ujuzi fulani ambao unahusisha masuala ya huduma za kidigitali. Sasa kama una ujuzi wowote wa kidigitali, unaedit picha, unaedit video, unafanya voice over, unatafsiri, unafanya chochote kile ambacho unahisi kinaweza kikatolewa kwa mtu hata kama akiwa China, akiwa UK, akiwa popote, unaweza ukamsaidia na akafaidika nacho. Basi freelancing ipo kwa ajili ya namna hiyo. Njia ya tatu, namna gani sasa mtu ana huduma na atapataje jukwaa? Majukwaa nitakuorodheshea hapo mbele, ambayo kama una huduma yoyote unaweza ukaitoa kwa watu, basi ni unaweza ukajiunga freelancing. Na uzuri wa freelancing si mpaka kila siku akaunti uiendeshe, bali unaweka kule vitu, unaweka gigs, unaweka maelezo ambayo yatamsaidia mteja kukuelewa unafanya huduma gani, una ujuzi fulani, labda una experience kwenye kitu gani.